Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kidocho tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo basi wanakuambia katika dunia hii ama kweli kuna visanga na vimbwanga. Naam, moja kwa moja basi nianzie katika eneo la wapi? Tuanzie katika eneo moja hapa la julikana kama Kiptagich. Kiptagich iko kule Nakuru. Kiptagich, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo jamaa mmoja wa hapa alimjibu vikali baba mkwe akidai mimba anayobeba binti yake ni zao la michepuko. Yani anaambia tu baba mkwe hivyo. Naam. Inasemekana kwa vipi? Inasemekana kwamba mwanaume huyo alikuwa akiponda raha kwenye baa ya hapa baba mkwe alipofika na kumzushia. Alimwambia hivi: wewe unakula raha hapa huku nikisumbuliwa na mkeo hata kumpeleka hospitalini usiku. Tunajua vizuri ya yu karibu kujifungua na unafuja hela hapa badala ya kuja kumwomba msamaha arudi kwako, Buda alisema. Yani unajua baba anaangalia naona badala huyu kijana aombe msamaha warudiane na mke wake, wasuluhishe mambo yao, watunze jamii yao, ndio huyu anaponda raha badala ya kusave pesa. Kijana akamwambia baba tulia, wacha kuongea mambo hujui. Huyo binti yako hata hiyo mimba ako nayo ni kwa sababu ya michepuko yake. Michepuko means kwa sababu ya kurukaruka njia kwake. Kumaanisha kwamba huyu mzee anakana mimba si yake. Hey. Sasa unaambiaje baba father in law hivyo? Jambo la kwanza, mlipopendana na kadhalika, huyu baba mkwe hakuwepo. Alikuja tu kujua mmeshapendana. Sasa mmefika mahali kimeumana, ndio namwambia. But kama hangemwambia ukweli, si huyu mzee angelaumu tu huyu jamaa, na kumbe labda ni msichana wake ndio shida. Haya. So alikuwa right kumwambia? What do you think? Alikuwa sawa kumwambia? Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell, kuna notification bell iko tu hapo chini. Copy the link hapa juu and share. No, click weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Nikitoka kule Kaptagich nikavuka moja kwa moja hadi Sega. Sega iko kule Siaya, ambapo wazee wa familia moja eneo hili waliamua kuandaa mkutano ili kujadili tabia na mienendo ya Kalameni anayependa kuoa kwa muda na kisha kufukuza wanawake. Yani huyu ni mwanaume, yani mpaka ukiona wazee wamefika mahali imewashika, yani ni kijana ambaye amefika mahali anaoa, si kwamba haoi, anaoa. Baada ya muda kidogo amefukuza. Ameoa mwingine. Baada ya muda kidogo wamekosana. Ai, mpaka akamuuliza, wewe utaoa ngapi ndio uridhike? Si watakuletea ugonjwa wengine hapa basi. Unaoa mnakaa nao kidogo unafukuza. Mnakaa, kwani shida ni nini? Ni hao wanawake wote ni wabaya ama wewe ndio mbaya? Tafakari, unafikiriaje? Wanawake hao wote wanaweza kuwa wabaya the same? Huyu mwanamume ndiye mzuri tu ama shida wapi? Ama ni perfectionist, anataka out perfect? Sijui. Lakini basi anaoa. Sasa wote hawa wakienda akiwa wajawazito. Haya, semi kitu. Haya, ama yeye ndio tatizo. Haya, ukitafakari hayo basi ya eneo la Sega kule Siaya, please ridhika, Mungu akusaidie utosheke na mmoja. Nikitoka kule basi Siaya Sega, nikavuka mpaka Mudhambi. Mudhambi iko kule Tharaka Nithi, kule kuna kura. Tharaka Nithi kuna kalameni mmoja wa hapa alimzushia mzee mtaani akimlaumu kwa kumnyemelea demu wake aliyekuwa akimrushia mistari. Duru zinasema kuwa wawili hao walianza kuzozana, jamaa akimlaumu mzee huyo kwa kutamani demu wake. Naangalia na shindo, huyu ni mzee mbuda kwa village, lakini unafika mahali wewe unapigana kompe na vijana wadogo. Sio heshimu umri wako. Lakini pia unaona huyu mzee anatumia hela zake, huyu kijana naye mistari yake. So which is which? Lakini na huyu binti wewe nawe unakubali kabisa uko huko ama uko kule. Tabia gani? Tabia chwara hiyo. Achana nayo. Na mkitafakari juu ya hayo ambapo mzee hana hataki kuheshimu miaka yake, anapigana kompe na vijana wadogo majenzi. Haya, nikavuka mpaka nikasema acha niachane huko ya bara, nikavuka mpaka eneo la Malindi Kilifi. Malindi Kilifi kuna kisa kimoja kilitokea hapa Malindi Kilifi, ambapo basi kuna jombi mmoja wa hapa alifuta mipango ya kumposa kipusa aliyekuwa ameingiza boksi. Mwanadada huyo alipochotwa na DJ mmoja wakijivinjari klabuni. Yaani jamaa ametoka pale ana mpenzi wake. So wakifika ka Friday, last Friday, akatoka anaenda na mpenzi wake wapi?
Kuja kwenda kujivinjari. Akasema acha tuanze Valentine mapema. Kwa hivyo akampeleka out. Kumpeleka out, la ajabu ni jamaa huyu alirudi nyumbani peke yake. Yaani dada alienda na akapenda DJ na akamtupa huyu jamaa akapotelea kwa ni hivyo hivyo ndio jamaa alipoteza mchumba. Surely binti, kina binti. Hey, hey. Mtu mwenye amempeleka out, yeye amekulipia bill. Alafu ndio unamwacha tu immediately unashikana na DJ. Ni ulevi ama ulikuwa tunavumilia? Semi kitu. Haya, tafakari zaidi ilifanyika Malindi. Nikimalizia basi nimalizie eneo la Shanzu Mombasa kule pwani tu. Kidosho mmoja mtaani hapa alimchemkia Polo aliyejitambulisha kama mpenzi wake na hakuna na kukana vikali kumjua jamaa huyo. Demu huyo alikuwa akisumbuliwa na makalameni waliomlaumu kwa kuwa ngumu kuingia boksi. Polo alipowapata na kuwauliza kwa nini walikuwa wakimhangaisha mpenzi wake. Yaani unajua, nafikiria huyu ndugu alikuja tu kwa ule uzuri, anaona wanaume fulani wanasumbua huyu msichana na msichana amekataa. Na kwa sababu amekataa, akaenda pale aonyeshe mimi ni mpenzi wake ndio wachane na yeye. Nafikiria tu kiroho safi anakutetea. Lakini pia kwa upande mwingine demu akaona hii inaweza kuwa serious. Watifu ilikuwa serious. Maana anaweza sema hivyo kwa sababu si kwamba ni watu wajuani, wanajuana, wamekuwa wakitembea pamoja. Ama pia huyu mwanaume alikuwa amejijazia kwamba huyu demu ameingia box, kumbe hajaingia. Na ndipo sana naambia vijana wote wa kike na kiume, please don't assume. Mtu mkishafika mahali mmezoeana sana, usiassume kwamba anakupenda. Kuna uwezekano tu anakupenda kama ndugu, lakini si kama mpenzi. Kwa hivyo please don't assume, make sure unajua ukweli. Lakini hapa naye alikuwa anamtetea tu ama alikuwa pia na nia, sijui. Wasemaje? Maoni yako pale ni katika Pita Pita za Kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za Kwangu asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa kando, na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za Kwangu wakati kama wa leo. Shalom, God bless you. Subscribe. Bye bye.